Ya shughuli maalum ya kubeba msafara huu wa AZIZ KI baada ya shughuli hii ambayo pia ilikuwa imefanyika hapa katika msikiti wa Mbweni, na kama nilivyokuambia pale awali ni gari ambazo pia zina nambari za usajili 88 kwa maana kwamba trip. Engineer, tia neno kidogo engineer.
Tunashukuru sana. Mambo alhamdulillah.
Uko vizuri? Hongereni sana nafasi kwanza.
Ngoja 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 kidogo.
Azungumze neno kidogo tu engineer. Kidogo tu neno, atie neno kidogo engineer.
Funga kioo.
Engineer.
Kidogo atoke basi jamani. Yaani kaeni huku, kaeni huku. Hawa ndio wanaifesi, hawa waache, hawa ndio wanaifesi hapa. Hawa watakao rudi nyuma.
Wengine sasa hapa yule sio mama mzazi.
Ni mama yake mzazi kwa mujibu.
Sio mama yake mzazi.
Ni nani?
Yule ni nani?
Sio mama yake mzazi.
Ni nani yule?
Yule ni nani Mwijaku?
Nisikize, kuna mama mlezi AZIZ KI. Naumia kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Kwa maana hiyo sio mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi, ni walezi.
Ni nani sasa yule? Na unahisi nani? Kwa nini ametumwa na mtu ama?
No, hatujui, lakini tusimuumize bwana harusi.
Naam.
Siku yake adhimu, ndugu na jamaa na familia yake ya haki inajua Azizi anafanya jambo kubwa. Hili ni jambo la kheri. Tuache kuchukua hisia jambo la sunna kwenda kulifanyia masihara. Yule si mama yake mzazi, tuweke heshima.
Bwana harusi amechukuliaje hiyo comment?
Baada ya kuona ile post.
Kwanza alitaka kujibu, lakini nimependa uongozi wa Yanga, walezi wake, watu wazito waambia acha kujibu. Waombee dua wazazi wako, kitu ulichokifanya umefanya kitu cha kheri. Wazazi wako huko walipo akhera, Mungu atawafungulia kwa hicho ulichokifanya.
Yeye kama engineer labda pengine amezungumza ni baada ya kuona ile post.
Azungumze nini? Wamekaa amemwambia hivi ndivyo kwenye jambo la kheri mitihani inatokea. Ule ni mtihani tu.
Lakini minong'ono ni mingi kwenye mitandao, wanasema kwamba ndugu zake AZIZ KI hawapo, hawajaonekana kwenye shughuli.
Ndugu wote wanajua, familia yote inajua.
Kwa nini hawajahudhuria hili?
Msitake niseme vitu vingi kuhusu yule mama alichoposti. Msitake niseme mengi.
Sema kimoja kati ya vingi ambavyo unataka
Yapi Mwijaku?
Unajua mkataba wa mwanzo pesa yule mama alichukua, unajua hilo?
kuvizungumza.
Mama yupi unamzungumzia?
Yule ambaye mnasema nyinyi hapo mnalalamika kwa mamake, si mamake, yule ni meneja wake, japo ni step mother wake, lakini ni meneja yake. Mnajua makubaliano yako, pesa yake ya kwanza alichukua yule mama.
Kwa nini hajahusishwa pia kwenye hili sasa?
Ndio maana mkataba wa pili hajachukua, hajahusishwa, ndio maana chuki zimeanzia hapo. Chukua hiyo kutoka kwake. Wazazi wa AZIZ KI walishatangulia mbele ya haki.
Neno lako sasa ni lipi kama Mwijaku?
Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Takbir! Hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwenye ndoa hii.